Nisitumbukie shimoni, nami nitaishi ili kufurahia mwanga. Bwana asifiwe. Sinasikia sasa unatoa ushuhuda. Nilikuwa msherati, nikaachana na usherati. Nilikuwa muuaji, nikaachana na uuaji. Nilikuwa mwenye tabia mbaya, nikaachana nazo. Na wakati niliachana nazo, nilisamehewa. Bwana asifiwe. Sasa nafurahia kwa sababu aliokoa moyo wangu usitumbukie kwa nini? Kwa shimo. Praise God.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo wacheni tukae kwa njia za Mungu.
Amen. Za Mungu.
Ehe. Mungu hufanya haya yote kwa mwanadamu mara mbili hata mara tatu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hufanya
Mbili ama mara tatu.
mara mbili hata mara tatu.
Tatu.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu anatupenda.
Amen.
Tunaona huruma ya Bwana, anatuhurumia, anatupenda. Ati mara ya pili, mara moja, mara ya pili na ya tatu anaweza kusamehea wewe. Unaweza kurudi na urudi kule pia, alafu akufanyie. Anaweza kukufanyia hayo mambo mazuri mara tatu. Bwana asifiwe. 3 times akufanya mambo mazuri. Kwa hivyo mbeleni ulikuwa unafanya kazi kubwa, unapata kaprofiti kadogo, akubariki upate mara tatu ya ile ulikuwa unapata. Bwana asifiwe. Ulikuwa kabiashara kadogo kahuka, akubariki na tukala jumla mara ngapi? Mara tatu. Kwa hivyo ni vizuri kukaa kwa wema wa Bwana, ni vizuri kukaa kwa njia za utakatifu, ni vizuri kuachana na dhambi. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu hana huruma na mwenye dhambi, kwa sababu Mungu hana urafiki na wenye dhambi, na wenye dhambi. Ehe. Ili aigeuze nafsi yake toka shimoni, ili nuru ya uzima imwangazie. Bwana asifiwe. Sinaona na kuhurumia, ndio utoke kwa kifo, mwangaza wake ukuangazie. Bwana asifiwe. Ayubu, zingatia, nisikilize mimi, nyamaza nami nitanena. Ehe, kama unalo lolote la kusema unijibu, sema, kwa maana ninataka uonekane huna hatia. Lakini kama huna la kusema, basi nisikilize mimi, nyamaza nami nitakufundisha hekima. Praise God. Kwa hivyo unyamaze, ufanye nini? Ufundishwe nini? Ufundishwe ukweli, ufundishwe hekima, ufundishwe ukweli. Bwana asifiwe. Ikiwa huyajui, unyamaze, ufanye nini? Ufunzwe, kwa sababu ukisoma hiyo maandiko, ukisoma hiyo scripture, inakufunza ukweli, vile unafaa kukaa, ile njia unafaa kupitia. Kwa hivyo ujue wakati unafanya dhambi utaadhibiwa. Naenda usherati, lakini after usherati nitaadhibiwa. Naenda kuiba, lakini after kuiba nitafanya nini? Nitaadhibiwa. Naenda kuinamia miungu za kigeni ndio nifanye biashara nzuri, ndio niende nikubalike, lakini after this ujue kuna nini? Kunaadhibiwa. Na ndio naambiwa nyamaza, ukiwa hujui unyamaze, ufunzwe ukweli. Kwa hivyo hiyo maandiko, hiyo scripture inatufunza ukweli ule unaendaga mbinguni. Unaweza kaa uonage mambo zingine unaifanya, lakini hakuna, unaona kama Mungu amekubaliana na wewe, lakini wakati utafika wa kulipishwa hizo dhambi, na utalipishwa na utalipishwa tu, utalalishwa kwa kitanda kama vile ametuambia. Anaweza kukulaza kwa kitanda juu ya maumivu. Bwana asifiwe. Anaweza kukulaza kwa kitanda juu ya kansa, juu ya dhambi, akuletee magonjwa ya kansa, akubalie kansa iingie ndani yako, akubalie stroke ikushike. Bwana asifiwe. Juu ya dhambi zako wewe mwenyewe. Kwa hivyo jiangalie, angalia njia zako, angalia mienendo yako. Umeitanishwa aje na Mungu wako? Mnakaa aje? Ni upendo gani muko naye na Mungu wako? Unafuata sheria zake ama wewe unafanya vile unataka? Sasa watu wanakuanga holy, tunakuanga holy than thou. Unaweza hata Mungu ashuke siku ya Sunday, sijui ama anaweza hata mtu yoyote. Bwana asifiwe. Ni vile tunakuanga holy, lakini bado ndio taona ni magosto ilikuwa kwa kanisa. Wengine wanavaa hata unashindwa, nguo zingine wanavaa Fupi, ndio aonesana ile maua mtumishi alisema. Vingine unajiingiza kwa maagano zingine, hujui maana yake ni nini. Unachorwa hiyo maua, hujui inamaanisha nini. Hiyo tumachozi mnachorwa, hujui ni ya nini. Bwana asifiwe. Afadhali kukaa kwa njia za Bwana, afadhali wacheni tufunze hata watoto wetu kukaa kwa njia za Bwana, kama vile mtumishi alifundisha, kwa sababu hatujui ni maagano gani haya. Praise God. Kwa hivyo ni vizuri tuangalie njia zetu, ni vizuri tuangalie mienendo, ni vizuri tujue wakati tunafanya dhambi Mungu wetu anatulipi, tunaadhibiwa. Kwa hivyo Mungu husikia ubaya juu ya mwenye dhambi, na kwa hivyo ndio anafika kukulipiza. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Nataka kuamsha